Tembo.
Tembo atamla Simba?
Ah, hawezi kumla ila vile vitisho. Simba anatulia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mindo kamanda, mindo kamanda.
Kunguru wenyewe anamuua Simba. Tembo ndo kila kitu.
PTVTanzania.
Kipindi Tembo yupo kwa Diamond alikuwa hajitutumui.
Tuangalie kule,
Alikuwa hajitutumui. Ila sasa hivi ndio hivyo tena, kashajitutumua, akapata ana lebo sasa hivi. Kwa hiyo alivyokuwa na lebo sasa hivi kama hivyo lazima avimbe kwa sababu yupo na lebo kama Diamond, ina maana Diamond naye akileta jeuri na jamaa naye ana kwake vile vile.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Lazima wavimbiane.
Lazima vimbiane, kuvimbiana lazima. Lazima ile kuvimbiana kwa sababu jamaa naye sasa hivi sana sehemu wale wanavimbiana.
Diamond na Harmonize wanavimbiana.
Wanavimbiana kwa sababu kama mwanzo Diamond nani Konde Boy alivyoanzisha lebo yake, kuna vineno vineno pale vijitokeza pale. Vijineno neno fulani hivi. Kama ulivyosikia pale Diamond anaachia ngoma hii na anaachia hii, akamwambia mwenzake kwamba wewe na Baba Levo na akamwambia bado sana. Kwa hiyo sisi tutapiga collab na Tembo na Simba, wewe kapiga collab na Nyau. Wewe umepaonaje pale?
Bwana, mambo ni mazito.
Ndo kama hivyo, na maana kuvimbiana pale kupo. Ina maana mpaka kuishi kuvimbiana mpaka heshima, mpaka Konde Boy ajiweke fresh, yani ile heshima iwepo. Ndo kule kuvimbiana kutakata. Ila kwa sababu bado kuvimbiana kupo.
Kati ya Diamond na Harmonize, nani ajishushe ili mambo yaende sawa?
Nikisema mmoja ajishushe itakuwa ni ngumu kwa sababu hamna mtu ambaye anataka kuwa chini. Na Diamond kumwambia kujishusha hawatoweza kujishusha. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ina maana na Konde naye kumwambia ajishushe kwa sababu yeye ndo anaanza, lazima ajipandishe. Kwa sababu ili kumwambia mtu kujishusha itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo pale atakiwa yeye azidi kuongeza matawi kama hivi washabiki wake tunapokutana hivi tulikuwa tunamshabikia kwa wingi. Ndio unakuta yeye tunampandisha sisi washabiki. Kwa hiyo washabiki na wao tutakuwa tukikusanya kwa wingi kwa ajili ya Tembo. Hivyo yani ndio unakuta mtu anapanda kutumia washabiki wake jinsi tunavyomkubali na vitu vyake anavyovifanya, yeye unakuta tunamkubali. Tembo.
Tembo atamla Simba?
Ah, hawezi kumla ila vile vitisho. Simba anatulia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yule atatoa mikwata nguluma nguluma, lakini yule mwenzake anaambia baba, angalia mguu, unajua mguu wa tembo baba. Kwa hiyo lazima kidogo Simba sometimes ukuta kwenye Simba unakuta kwenye nani anakuwa mpole, anajiamini kwanza nipo na hatua kubwa kwa sababu tembo si mtu mkubwa bwana. Wewe unamwonaje tembo kwanza?
Tembo yuko mgongoni kabisa, jamaa akamchora tembo mgongoni. Naambiwa ile ndio jeuri ya Harmonize, kujiita tembo ni jeuri. Diamond kajiita Simba mnyama mdogo mdogo. Sasa tembo si unajua ndio mzito mwenyewe. Kwa hiyo ile ni jeuri ya Harmonize anaonesha hivi.
Yule kujiita Simba akaona kwa sababu Simba ni mkali, kwa anavoachia ngoma zake watu wanavokuwa washabiki wana unajua Diamond anakuja na wazee alafu anakuja na vijana. Umeona ile? Sasa Konde naye anawafurahisha wote. Yaani naye anakuja kama Diamond vile vile alivyokuwa anakuja. Ndio maana sasa hivi alivyokuwa na lebo yake tunamkubali kwa kusema ukweli, na kafanya vizuri kujitoa, sasa hivi yupo na lebo yake. Kwa ule ushabiki wa mara kwanza anashabikia Wasafi, lakini yule alikuwa anatumikishwa. Kwa sasa hivi tunashabikia Konde, tunajua tunamshabikia Konde kama Konde kama yeye yani. Hivyo yani.
Kwa hiyo kumbe Harmonize wakati yupo kwa Diamond alikuwa anatumikishwa.
Mtu siku zote ukiwa kwa tajiri unasikiliza amri kutoka kwa bosi. Bosi kasemaje? Kasema leo usiachie ngoma, uweze ukaachia, utaachiaje kati umeambiwa usiachie? Kwa hiyo utaachia bila amri ya jamaa kutoka.
Kuachia.
Kwa hiyo mwanzo alikuwa anatumia amri ya jamaa kwamba oa kesho nataka ukaachie ngoma, kwa hiyo saa 2 wewe umefika hapo. Kwa hiyo jamaa atafanya juu chini, saa 2 akafanyaje? Awe kafika. Lakini sasa hivi anaamua saa 11 nitaenda kuachia ngoma. Kwa hiyo anaangalia, anapiga usingizi saa 11 hii, ngoja niwahi nikaachie ngoma. Hivyo yani.
Hivi kati ya maisha ya kujiamulia na maisha ya kuamua wewe mwenyewe, yapi bora?
Maisha bora ya kujiamulia kuliko kuamuliwa na mtu. Ila ukiwa bado hujakaa kwenye mkao kwa kuamuliwa, wa kujiamulia mwenyewe, inabidi kwanza uwe mpole. Endapo utapata akili ya kujiamulia, Ni vizuri ukiwa umejitenga. Na kama mimi ninavyoona hapa sasa hivi najiamulia yani. Kwa hiyo masuala ya kutumikishwa tena na mimi nimestop.
Kwa hiyo hapo najiamulia mwenyewe ofisini kwako.
Kama unavyoona pikipiki hapa nini, mimi mwenyewe ndo najiamulia kwamba leo ni isije kazini, leo nije safi tu, kwa sababu najiamulia sasa hivi.
Maoni yalikuwa mengi sana kwamba Harmonize ameondoka kwa Diamond, lazima awe maskini, aokote makopo.
Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu unajua anajua. Harmonize anajua. Kwa hiyo alivyohama, amehama na washabiki wake ambao walikuwa wanamkubali, ameondoka nao. Kwa wale ambao wanamkubali wataendelea kumsupport Harmonize. Hivyo yani.
Harmonize arudi Wasafi ama aendelee na akomae na Konde Gang.
Abidi akomae na Konde Gang, akirudi Wasafi itakuwa ni aibu kubwa sana. Hata sisi washabiki wake atakuwa ametuzalilisha kiasi fulani. Kwa sababu sisi tunamsupport ili aendelee kuwa juu. Sasa endapo yeye atarudi tena Wasafi, itakuwa ni bonge moja la aibu. Kwa kurudi Wasafi Harmonize atatuaibisha.
Kwa hiyo akomae mwenyewe kama alivyoanza na
Kama ni kuokota makopo okote, lakini sio kurudi Wasafi.
kwani kwa Wasafi sasa anaenda kuongeza mtonyo tena kuongeza jina.
Sasa kule yeye anaenda kutumikishwa. Kule tena anarudi kule kule. Tena akirudi kule sasa ndio itakuwa zaidi, itakuwa too much kwa sababu si aliondoka. Kwa hiyo endapo atarudi mara ya pili itakuwa ni kipengele. Kwa sababu washabiki wenyewe kwanza wataanza kumtupia maneno kwamba wewe umeshafeli nini na nini. Kwa maana atakuwa mengi tu. Hivyo yani. Jina bwana anaitwa Rajabu.
Rajab.
Mademu kama unavyoona njia yao ile. Hapa sisi mawazo ya bodaboda kama unavyoona masela kibao.
Piga piga macho mademu kwa mbali. Kwa hiyo Alikiba anavyokuwa anaona anazidiwa mpaka na Harmonize Konde Boy. Alikiba anaonaje hii?
Kwake lazima ataichukulia kwa picha tofauti. Umeona, kwa maana ataona da mtizarau mtoto mdogo wa juzi anakuja nani, lakini ukweli halisi ndio huo. Watu wanapenda vitu vizuri bwana. Umeona? Iko hivyo yani. Kwamba Alikiba na kikubwa zaidi nadhani labda Alikiba kajikita sana katika mapenzi sijui na nini na nini, umeona? Sasa sometimes Konde anakutolea ujumbe ambao mwenyewe ukikaa kidogo da kweli yani. Mfano mzuri kama ile nyimbo yake Jeshi ile. Umeona? Yaani ile ni mini story ya kwake ni ndogo tu, lakini unaielewa kwamba huyu mtu kweli kuna kitu anakitafuta.
Nyimbo za Alikiba na nyimbo za Harmonize, nyimbo za nani ambazo zimechangamka zaidi?
Harmonize imechangamka. Sio kama namsifia, hapana, kutokana na game yenyewe inavyokwenda kwa sasa. Alikiba tuseme bado ana ile falsafa ya kipindi kile. Umeona, japo anajaribu kuibadilisha lakini bado ana falsafa ya kipindi kile. Alafu na ngoma za sasa hivi watu wana mantiki katika vitu vitatu. Anacheki kwanza ujumbe, mdundo, then na video yako itakuwaje. Umeona? Sasa ukicheki sasa ndugu yangu hata mwenyewe kwa video napo bado yuko down. So iko hivyo yani mzee mwenzangu. Ndio hapo unakuta Dogo Janja anaweza kuwapiga gap yani, si unajua? Yeah, iko.
Kwa hiyo Alikiba video zake za bei nafuu.
Siwezi jua. Siwezi jua kama ni za bei nafuu, lakini mimi naona kama iko loko fulani hivi. Naona kama iko loko fulani hivi. Unajua? Yeah, hey, wanakwambia Waswahili wanakwambia tumia pesa ili upate pesa. Sasa kama unaichungulia, haito jaa kwenye mfuko, utaendelea kuiangalia kama hivi. Vile ukimwaga, bwana, sio kesi, vitu vinakuja ise. Yeah, tunahitaji bwana siku tuone Harmonize katoa na Wizkid, katoa na Davido, natamani kuona hata siku moja nione vitu kama hivyo. Umeona? Burna Boy wako wengi pale. Umeona? Japo alishatoa na Burna Boy pamoja akiwa na Simba, ya atoe akiwa na yeye mwenyewe au akiwa na Konde Gang. Umeona, nisikie naye mistari ya Country Boy pale mili mitatu, nyama naye Country Boy. Yeah, Konde Gang for everybody.
Bwana Harmonize kafanya ngoma na Awilo na sasa hivi tumeona kidokezo kwamba Harmonize anakuja na Wizkid. Ngoma ni moja kali sana ambayo sasa hivi wamekaa jikoni. Harmonize na Wizkid wanakuja na bonge la ngoma. Baada ya hii ngoma ya na Awilo inakuja ngoma ya Harmonize na Wizkid. Unadhani kwenye hii ngoma ya Harmonize na Wizkid ni nani ambaye atatisha zaidi? Japo Harmonize ndio mwenye ngoma.
Unajua siku zote mafundi wawili wakishakutana, kichupa lazima kiwe standard yani. Unajua, hakitokuwa kinyonge. Maana anavyomjua Starboy, anaga masiala. Hapo mjumlisha na Konde Boy. Oa, watakaa mbali.
Watakaa mbali aisee. Yeah.
Kwa hiyo ngoma itatisha zaidi.
Ngoma itakuwa iko konki, yani iko fire, itatisha zaidi. Yeah, na kama nani hivyo itakuwa vizuri zaidi. Sawa, sasa itakapokuja na mapokezi yake tutakapoangalia kwamba yupi ambaye ipi ambayo imemzidi mwenzake. Then kati ya Awilo Harmonize au Wizkid na Harmonize. Umeona? Iko hivyo yani.
Sasa hivi Harmonize na Wizkid, Tembo na Wizkid mzee.
Yeah.
Starboy.
Starboy, Starboy, yeah.
Kwa mara ya kwanza kabisa kijana kutoka Tandahimba anamshirikisha Wizkid Starboy.
Bwana Ujereba Nigeria, I say ni hatari.
Haya kinoma noma.
Haito, yani weka mbali na watoto.
Unajua Diamond Platnumz hajawahi kufanya ngoma na Wizkid. Ni Harmonize ndio anafanya kwa mara ya kwanza kabisa.
Kweli kweli, kwa kumfuatilia hiyo kitu hata Diamond kusema kweli sijawahi kuona hiyo kitu na Wizkid. Ila anazunguka zunguka kwa hao wengineo, lakini brand ya mtu na kuigusa na kwa vigumu sometimes. Unajua uweze ukakurupuka tu tunaenda kumfanya ngoma, hapana I say. Ona kwa nadhani itakuwa vizuri I say. Anapomjua mimi kwa mimi ninapomjua Konde Boy, hato niangushe hapo katika hilo. Atate mule mule yani. Iko hivyo.
Sawa. Bwana, neno moja kwa mwanamuziki Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo, Kibonge ya Konde Gang, kijana kutoka Chitoholi mwanangu.
Bwana, kwa mimi kila la heri nimembless kwenye kazi yake. Yaani asisikize bla bla paparazi hao wengine, aweke afanye kazi, yani apige kazi. Mafans wake sisi tunataka kitu kipya kila siku. Kila siku tunataka vitu vipya kutoka kwake.
Konde Boy.
Konde Boy. Sasa chuma umeiona yenyewe mbele imeandikwa nani pale?
Imeandikwa Konde Boy.
Tembo, Konde mwenyewe ya.
Tembo Sawa sawa.
Ya wanamuita Big Elephant.
Acha kuloga lakini.
Vitu Uswahili unajua katika mambo ya Uswahili lazima uwe hapo kidogo, si unajua?
Wale.
Pamoja One love.
One love bro. Hii inaitwa PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Okay.
PTV Tanzania.
Da. Sawa.
Unaiona?
Nimefuatilia kile sio kivile, ila nimesha kuiona sasa iko bomba. Iko bomba. Yani, na watu wake wenyewe wako yani wako safi kabisa, yani hawana makubwa yani. Si unajua?
One love.
Pamoja sana kaka.
Jina nani vipi?
Jina hapo wananiita Omi.
Omi.
Ya, Tembo.
Tembo.
Yani Tembo kwa Harmonize na mshiriki na mwakilisha mtaani.
Sawa sawa.
Nakubali. One love kamkuu.
Tembo.
Tembo atamla Simba?
Hawezi kumla ila vile vitisho. Simba anatulia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mimi ndo kamanda, mimi ndo kamanda.
Kunguru wenyewe anamuua Simba. Tembo ndo kila kitu.
PTV Tanzania